Kali kwa makachero waliochangia uharibifu wa mali ya aliyekuwa rais wa nne Uhuru Kenyatta. Akizungumza katika shamba la Uhuru Kenyatta wakati wa kupanda miti, Maina Njenga amelikashifu tendo hilo la uharibifu wa mali na wizi. Vilevile amewataka makachero hao kujitokeza na kuomba msamaha na kurejesha mali walizochukua.
Hapa tumesimama hapa, tuko hii shamba ya Uhuru Muigai Kenyatta, pahali watu walikuja wakaharibu mali ya watu, na tumeanza kupanda miti hapa tukisema ya kwamba ile miti ilivunjavunjwa hapa lazima tuireplace miti yote ambayo ilivunjwa, kuhakikisha ya kwamba tumepanda miti vizuri. Na ile tendo lilifanyika hapa ni tendo la kinyama, tendo ambalo halikuwa halifai. Tunasema ya kwamba ile miti tumekuja naye, tumepanda miti hii area yote, kwa sababu ni kama protest kuonyeshana tulikasirika sana vile watu walikuja wakavamia shamba la Uhuru Muigai Kenyatta, wakavunja miti, wakaanza kujigawia mashamba, na hii haifai. Hii ni mali ya mtu binafsi ambaye haitaki kuchezewa na mtu yoyote. Tunasema ya kwamba hii ni kama ishara ya kuwaonyesha watu, hii ni onyo. Kama shamba ni la mtu lilindwe na watu wakae imara wakiangalia vitu za watu kama ni zao. Wale waliharibu miti na hawajarudisha ile miti, pengine walienda wakachoma kama kuni. Tungewauliza waombe msamaha. Na pia kama kuna mbuzi zilibaki kwa manyumba zao, warudishe hizi mbuzi zote ili ziweze kuzaana vile mwenyewe alikuwa anataka. Hata kama Uhuru Kenyatta hayuko, hata kama yuko sehemu nyingine, lazima tulinde mali na mali ya matajiri wote, ili tukae tukijua ya kwamba hawa ni viongozi wetu ambao walikuwa na wanafaa kupatiwa heshima.